Umewahi kujiuliza ni kwa nini ndoa inavunjika mapema kuliko mahusiano? Mahusiano yanadumu kwa muda mrefu kuliko ndoa tunazozifunga. Ulishawahi kujua ni kwa nini? Basi, leo niko hapa kukujuza ni kwa nini inakuwa hivyo. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Katika mahusiano, yaani mahusiano ambayo mnakwepo, nahisi inakuwa ni ile kutazamiana kwamba unamwangalia mwenzi wako na yeye anakuangalia. Je, unamfaa au umfai? Si ndio? Lakini kuna watu wengine wanaishi kwenye mahusiano. Kuna ile mnaishi wote kwa pamoja, nyumba moja, mnashare kila kitu ambacho wanandoa wanachokishare mle ndani. Wengine wamezaa mpaka na watoto watatu, watoto wawili. Sasa unakuta kwenye yale mahusiano hakuna maelewano mazuri. Unakuta mwanamke hamthamini mwanaume wake. Unakuta mwanaume hajui thamani ya mwanamke aliyekuwa naye. Hajui umuhimu wa mwanamke anayeishi naye. Hivyo hivyo na mwanamke na yeye anakuwa hajui umuhimu wa mwanaume wake anayeishi naye ambaye anatarajia kufunga naye ndoa. Sasa basi, mwanaume unakuta mdangaji, mwanamke unakuta mdangaji au mmoja. Sasa mwanamke akishagundua mwanaume wake ni mdangaji au mwanaume wake ni mpigaji, hapo au basi na pia hatambui thamani ya mwanamke wake. Sasa sisi kama wanawake huwa tunajidanganya kitu kimoja. Unakuta mwanaume wako hatambui umuhimu wako hapo ndani, hatambui thamani ya wanamke wako, haijui wala haioni. Anadanga, anarudi usiku mama, saa ingine baada ya siku mbili, safari hazimuishi. Sasa sisi unakuta mtu anasema huyu hanithamini kwa sababu hajanioa, hanithamini kwa sababu hajanitolea mahari. Ndugu yangu, akutolee mahari, asikutolee, akuoe, asikuoe, mwanaume anayejua thamani yako anajua tu, hata kama hajapeleka kuku kwenu, hata kama hajapeleka bata kwenu, lakini akiwa ni mwanaume mwenye kujielewa, mwenye kujitambua, hata asipofanya chochote kuhusu labda kwenu, labda kupeleka mahari, labda kwenda kujitambulisha, kama anajielewa, anajielewa tu. Na kama hajielewi, my friend, hata kama atapeleka kwenu zizi zima la ng'ombe, hakuelewi tu na hajielewi tu. Na kama hakuthamini, hata akipeleka mahari ya milioni 20 kwenu, ni hajui ile thamani, ni hato kuthamini tu. Kwa hiyo sasa sisi wanawake wengi huwa tunachukulia ile kwa sababu hajanitolea mahari ndio maana ananidharau, ndio maana hanithamini, ndio maana anafanya hivi, ngoja nimharakishe apeleke mahari, ngoja nimlazimishe apeleke mahari. Ndugu wangu, mahari itapelekwa, ndoa itafungwa, utadharauliwa, utadhihakiwa. Heshima haijengwi kwa hivyo vitu. Ndio maana ndoa nyingi huwa zinavunjika mapema kuliko mahusiano tunayokuwa nayo. Huwa unafaa suluhisho la kumbadilisha mwanaume wako ni ufunge naye ndoa. Unadhani suluhisho la kumbadilisha mwanamke wako ni ufunge naye ndoa. Ndio maana sasa mkisha kuja huko ndani ya ndoa ndio inakuwa sasa, yani hata kama alikuwa na vile anavificha ficha ndio anavionyesha, kwa sababu sikasha kuweka mkononi, ushamuoa, anajua we ni mmewe, anajua we ni mke wake, kwa hiyo atafurukuta anavyotaka. Ndio maana sasa wengine ile nafuu tunayoitafuta tunaona kwamba tukiolewa ndio itakuwa nafuu.
Ndio maana siku mbili tatu yale yanakuwaga yanazidi, tunaachika, yanakuwaga yanazidi, wanatoa talaka. Wewe ni kwa nini mtu umeshamuona sio, hajui maana ya mahusiano yenu, hajui umuhimu wako kwake, kwa nini usiachane naye mapema? Kwa nini ung'ang'anie ndoa? Ndoa sio suluhisho. Ndoa haimbadilishi mwanamke ambaye upo naye. Ndoa haimbadilishi mwanaume wako. Ndoa isikufanye uwadaike useme kwa sababu mwanaume wangu sijifunga naye ndoa, basi akinioa kuna vitu vitabadilika. Kitakachobadilika pale ndugu yangu ni iko cheti tu mtakachopewa cha uzinifu wenu kwamba mmehalalishwa, muendelee kuzini basi. Lakini sio kwamba utapewa cheti eti kwamba tu ufunge ndoa ndio mwanaume wako asikudharau, ndio mwanaume wako asikurudie usiku, ndio mwanaume wako asilale nje. Wa kulala nje atalala tu, wa kurudi mapema atarudi tu.